Wananchi katika kata hii ya uwanja wa ndege, mbele yenu kuna wagombea hapa ambao tayari wameshajitambulisha, mmewasikiliza, mmesikiliza hoja zao za msingi, wameomba kura kwenu. Na mimi leo kwa sababu ndio mkutano wa kwanza, nitahudhuria na mikutano mingine. Kwa utangulizi leo niombe kura mbele ya wagombea wetu hawa wa Chadema. Nimesema hapa mwanzo kwamba 2020 mlinipa kura nyingi za ushindi kwa sababu mliamini Chadema ni chama makini ambacho kina viongozi wazuri ambao wanaweza kuwajibika. Mbele yenu hawa viongozi ninawaombea kura kwa sababu kwanza mnawaamini, lakini pia kama ambavyo mliniamini mkanipa kura 2020, ninaamini mkiwapa ridhaa watawajibika kwa Watanzania. Ninaamini changamoto zote ambazo mmesababishiwa na wenye viti wa mitaa, diwani na mbunge na rais kwenye mkoa wetu huu, mkiwapa ridhaa wenye viti wetu hawa, ninaamini watazitatua na wataweza kuwajibika kwenu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mtakuwa mmewapa ridhaa ya kuongoza kwa miaka 5. Ninaomba kura za halali kabisa, tena kura nyingi za ushindi. Kila Mtanzania amepigika na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Kila mtu amepigika, tukitetea maslahi ya Watanzania, tukitetea ugumu wa maisha tulionao, tukitetea ukosefu wa dawa hospitali, tukisema hakuna ajira kwa vijana, tukisema urasimishaji wa maeneo na viwanja kwenye mkoa wetu. Hao wenye viti wa vijiji, vitongoji pamoja na wajumbe wamekuwa wanashiriki kwa 100% kuuza maeneo yetu, kuuza mashamba yetu, migogoro yote ya ardhi kwenye jimbo letu, kwenye kata zetu na mitaa. Wenye viti wote wa CCM waliopitishwa 2019 wa viti maalum wamesababisha migogoro hiyo mpaka leo tunaishi kwenye maeneo ambayo hayajarasimishwa. Kwa hiyo mbele yenu hao viongozi, kama nilivyosema, Chadema inaamini katika misingi ya haki, watawajibika, hawatauza maeneo yenu, hamtaibiwa fedha kwenye upimaji, dawa hazitaibiwa hospitali, wataikosoa serikali. Miradi yote ambayo itakuja kwenye mitaa yenu, hawa viongozi wa Chadema watasema kweli na watawashirikisha wananchi ili muweze kuelewa haki yenu. Niombe watu wa kata hii na mitaa yote hapa.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Peoples. Na msio na dini kabisa, mambo vipi? Yaani mpo ambao hamsali wala mswali. I say. Sasa kina mama wenzangu, naomba msogee huku jamani. Mbona mko mbali? Naomba msogee. Naogopa kutekwa. Hamtekwi bwana. Naomba msogee tuonane hapa macho kwa macho. Kama ambavyo nimetambulishwa na viongozi wenzangu hapa, naitwa Rhoda Kunchela, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, lakini nilikuwa mbunge wa viti maalum 2015 2020, na niligombea jimbo hili 2020 kipindi cha Magufuli. Nimekuja kwenu mara kadhaa hapa, mlinipa kura nyingi za ushindi kipindi kigumu sana cha mateso ya marehemu Magufuli, Mungu amlaze alipoelekea. Ninawashukuru sana kwa kura za ushindi. Mlinipa kura sio kwa sababu niliwapa vitu. Mlinipa kura kwa sababu mliamini uwajibikaji wangu, uaminifu wangu kwenu. Mliona namna ambavyo nilikuwa nawasemea bungeni. Nimefungwa mara nyingi kipindi cha Magufuli, sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa nawatetea watu wa mkoa wa Katavi. Kwa hiyo ule uaminifu wangu wenu wote kwenu, ninaomba muhamishe kwa wagombea wa Chadema. Mheshimiwa Christopher na wajumbe wako na hapa. Mkutano umeshafungwa sasa hizi tunapiga story. Si ndio? Basi nisimame hapa. Hapa ndio kwenye network. Okay. Sasa wakati tunaendelea na story, watu wa kata hii ya Shandwe, niko mbele yenu kwa dhati kabisa. Mbele yenu kuna mgombea wa mwenyekiti wa mtaa wenu.
Wamejinadi, mmesikiliza sera zao nyingi za msingi, mmesikiliza hoja, wamejibu maswali na majibu, wamejinadi. Misingi yetu ya Chadema, mnaamini na mnafahamu kwamba Chadema tunaamini katika haki, tunaamini katika maendeleo, tunaamini katika kutetea Watanzania kuliko matumbo kama wanavyofanya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Leo hii kwenye mkoa wetu na jimbo la Mpanda mjini, kata zote zimekuwa na changamoto zinazofanana. Barabara hazipitiki, ni jimbo zima. Kipindi cha mvua kupitiki Shanwe wala Makanyagio ninakotoka mimi. Kuna mbunge, kuna diwani, kuna mwenyekiti wa mtaa. Wanafanya kazi gani zaidi ya kula pesa zenu? Kipindi cha mvua kupitiki, yaani barabara ni kama madimbwi ya maji unapita. Kuna changamoto nyingi kwenye jimbo letu hili. Hatuna msemaji muwajibikaji kwa ajili ya Watanzania. Muda wote mnaomba kura, tunapokea msaada wa vyoo. Yaani muda wote tulikuwa tunajisaidia wapi ndugu zangu? Yaani tunamsifia rais kuleta vyoo, barabara hazipitiki hapa. Sera ya afya inataka tuwe na zahanati kila mtaa, kila kijiji, kila kitongoji. Na zahanati ngapi hapa? Sera ya afya inataka tuwe na kituo cha afya kila kata, kila kijiji. Tulipitisha hizo sheria bungeni. Diwani na mbunge na mwenyekiti wa mtaa wanakuja wanachekacheka hapa, wanakata viuno, wanaondoka. Mnashirikije mikutano kama hiyo ya kishenzi? Watu wanakufa hospitalini, tunauziwa dawa zinaibiwa, zinapelekwa kwenye maduka ya madawa ya watu binafsi. Muwe na uchungu na maisha yetu, hili ni taifa letu zote. Na nimetoka kuongea na watu wa Makanyagio nikawaambia, mimi nilikuwa natetea wananchi kwenye jimbo hili la Mpanda mjini. Nimefunguliwa kesi nyingi, nimefilisiwa, biashara zangu nyingi zimefungwa, nikitetea wananchi kuporwa mashamba yao, nikitetea wananchi pesa zinaliwa kwenye halmashauri. Kuna pesa zaidi ya bilioni 130 kwenye mkoa wetu huu zimepigwa na viongozi wa CCM. Leo mimi nimekuwa ni adui kwenye mkoa huu kwa sababu mnatetea wananchi. Yale mashamba nikitetea sio ya kwangu. Kipindi cha mvua kupitiki, yaani barabara ni kama madimbwi ya maji unapita. Kuna changamoto nyingi kwenye jimbo letu hili. Hatuna msemaji muwajibikaji kwa ajili ya Watanzania. Muda wote mnaomba kura watu ambao badala ya kwenda kuwatetea wanaanza kula kodi zenu. Mnachangishwa kila siku michango mbalimbali. Kuna maeneo nimepita sijajua huku kama na michango ipo. Kazi ya mwenyekiti wa mtaa pamoja na kuleta maendeleo kwenye mtaa wake, sio kukusanya michango. Sera yetu ya Chadema inakataza kiongozi kuchangisha michango kwa ajili ya maendeleo. Mnalipa kodi na mnaishi kwenye mazingira magumu, ninatambua. Hata mimi mwenyewe nimepigika, maana nilinyang'anywa ubunge na Magufuli na naendelea kupambana na maisha. Kwa hiyo ninaelewa ugumu wa maisha. Tumekuwa tunapeleka watu wachache wanakwenda kula kodi zetu.
Watu wa Shana mkatae. Hatuwezi kuwa tunaishi kwenye taifa ambalo viongozi hawawajibiki kwa wananchi waliowachagua. Kumbuka, akikuletea fedha ili umchague, hiyo ndio pesa ya barabara. Miaka 62 ya CCM tunaongelea kutengenezewa barabara. Miaka 62 tunaongelea eti vyoo. Yaani rais tunasema asante mama, tunapokea msaada wa vyoo. Yaani muda wote tulikuwa tunajisaidia wapi ndugu zangu? Yaani tunamsifia rais kuleta vyoo, barabara hazipitiki hapa. Sera ya afya inataka tuwe na zahanati kila mtaa, kila kijiji, kila kitongoji. Na zahanati ngapi hapa? Sera ya afya inataka tuwe na kituo cha afya kila kata, kila kijiji. Tulipitisha hizo sheria bungeni. Diwani na mbunge na mwenyekiti wa mtaa wanakuja wanachekacheka. Lakini mnaelewa changamoto zote tulizonazo kwenye jimbo hili, kwenye kata hii ya Makanyagio, imesababishwa na sisi kwanza kama wapiga kura kufanya maamuzi yasiyo sahihi. Miaka yote tunalalamika serikali ya Chama cha Mapinduzi imeiba kura zetu, hawatuwajibiki sisi. Lakini sisi kama wananchi tulichukua wajibu gani? Leo Chadema, mimi na viongozi wenzangu tumeleta viongozi hawa makini, na kama ambavyo mliniamini 2020 mkanipa kura kwa sababu niliwajibika, nilisimamia serikali, nikafungwa, nikawekwa ndani, lakini sikukata tamaa. Nilikuwa natetea maslahi ya Watanzania na sio maslahi ya tumbo langu. Kama ambavyo mliniamini 2020, ninaomba muamini wagombea hawa, mkawape ridhaa kwa kura nyingi za ushindi kama ambavyo mlinipa mimi. Sikuwapa chochote, niliwaahidi kutumika na kutatua kero za Watanzania kwenye jimbo la Mpanda mjini. Siwezi kuongelea mambo ya nyuma sana. Jana CCM wamekuja wamepiga kelele hapa bila mambo ya msingi, hata kuongea changamoto tulizonazo kwenye mkoa wameweza kuzitatua kwa miaka 62. Leo kata hii ya Makanyagio kuna wananchi zaidi ya 12,000 tuliojiandikisha kwenye sensa 2022, lakini barabara tunazokwenda kupita kama zinapita ng'ombe. Alafu Meya Sundi anakuja hapa, badala ya kuongea mikakati ya msingi anakuja na cheka cheka tu hapa, anapigiwa makofi, watu wanateseka kwenye kata yake. Unakuwa na meya wa aina hii, ni kiongozi anayewajibika kweli kwenye taifa lake. Ninaomba muwe na hasira. Leo nimekuja sio kwamba nakuja kuwasimanga CCM, lakini nina uchungu na nyinyi wa Tanzania kushindwa kuchukua wajibu wenu wa kupiga kura na kuzilinda. Mnapiga kura na muhakikishe wanatangazwa hao. Ninaamini mmeichoka CCM, si ndio? Sasa kama mmeichoka CCM, na juzi mimi nilisema, nilimwambia RPC, mkuu wa kituo, sijui OCCID nani, nikawaeleza hivi. Nilifunguliwa kesi hapa juzi, wanasema nataka kuleta vurugu kwenye mkoa na ni kipindi cha uchaguzi. Nikamwambia wala haina shida, tutawaelekeza wananchi nini cha kufanya. Haiwezekani Watanzania wapiga kura wakaamua wanawataka viongozi hawa, alafu ukamleta mtendaji na mkurugenzi kuiba kura na kuvuruga uchaguzi. Hilo jambo, msimamo wa chama kwenye mkoa wa Katavi, hilo jambo halitatokea. Na niliwaambia kama ni kesi muifungue, tutaendelea nao, wala halina shida swala la mahakamani, lakini tutawaelekeza Watanzania nini cha kufanya. Wote tumepigika na maisha, maisha ni magumu, biashara haziendi, mmeahidiwa mambo kibao, kina mama mikopo, hata zile asilimia za vijana na kina mama wakati ya Makanyagio hawazipati. Viongozi wangu wenye, ninaomba mtumie haki yenu ya msingi. Nilimwambia juzi, nimeongea pale nikasema vyombo vya usalama wahakikishe uchaguzi huu unakuwa haki, unakuwa wa haki, demokrasia ifuate mkondo wake, wagombea wangu hao wasikamatwe. Juzi mgombea wangu mmoja amepigwa, lakini leo mmeangalia kwenye vyombo vya habari mwenyekiti Mbowe amekamatwa. Inawezekana nikatoka hapa nikakamatwa, lakini sitaacha kutetea Na wagombea wangu msitembee kinyonge. Wananchi hao wakiwapa kura mzilinde kweli kweli. Hamasisheni na shinikizeni wananchi kwenda kuliamsha kwenye ofisi ya mtendaji. Hatutaki kusikia mnalalamika, tunataka kusikia wanalalamika wao.
Ndiyo.
Wananchi wamekata tamaa kwa sababu wakitupa kura, kura zinakuja zinapinduliwa. Hatuwezi kuwa kuishi kwenye taifa la hovyo la kiwango hicho. Ili wawe salama na hiyo amani ambayo mkurugenzi na watendaji wake wote wa kata wanaihubiri, ambayo mimi binafsi ninaamini ni amani ambayo iko kwenye makaratasi. Sasa wakitaka hiyo amani iwepo, watende haki, mgombea akishinda atangaze. Na hili juzi nimelisema nikiwa kwenye viwanja vya Maridadi, sisi tutamalizana nao kimtamta. Yaani haiwezekani mtendaji unaiba kura alafu unabaki unazagaa mtaani, unatafuta nini? Mtachukua hatua gani?
Kipondo.
Kiboko.
Mm.
Hilo sijasema, hilo umesema wewe. Lakini mimi nataka tuwashughulikie kweli kweli. Lazima tuonyeshe mfano. Sasa hiyo ni namna gani mnafanya ya kuzilinda kura zenu. Na siku zote nimekuwa naonekana mchochezi kwa kueleza Watanzania ukweli. Serikali ya CCM kwenye mkoa huu haipendi. Na wananishughulikia kweli kweli, lakini mimi nakomaa nao kwa sababu nafanya kazi kwa mujibu wa katiba, nafanya kazi kwa mujibu wa sheria na kanuni. Haiwezekani miaka yote tunaibiwa kura tumekaa. Kwa hiyo mtendaji ambaye amejipanga eti kuiba kura kwa Watanzania hawa ambao wamechoka na serikali ya Samia. Watu wanakufa hospitalini hakuna dawa, barabara hazipitiki, watoto wote wanamaliza darasa la 7 hawajui kusoma na kuandika. Wazazi wetu wakienda hospitali, sheria ya kanuni za afya na sera ya afya inasema wazee wetu watibiwe bure. Labda nyinyi wazee wenu wakienda wanatibiwa bure, ila mimi mzee wangu akienda analipa. Watoto chini ya miaka 5, sera ya afya inataka watibiwe bure chini ya miaka 5. Lakini leo watoto wetu wakienda, akiwa na typhoid, akiwa na minyoo. Ninaomba mtumie haki yenu ya msingi. Nilimwambia juzi, nimeongea pale nikasema vyombo vya usalama wahakikishe uchaguzi huu unakuwa haki, unakuwa wa haki, demokrasia ifuate mkondo wake, wagombea wangu hao wasikamatwe. Juzi mgombea wangu mmoja amepigwa, lakini leo mmeangalia kwenye vyombo vya habari mwenyekiti Mbowe amekamatwa. Inawezekana nikatoka hapa nikakamatwa, lakini sitaacha kutetea Watanzania ambao wako tayari kuiondoa serikali ya Samia madarakani. Hili ni taifa letu sote. Tulia kamanda. Wajibu wetu sisi kama viongozi wa Chadema ni kuwaongoza wananchi kutetea na kupata haki yao. Sasa ninatoa salamu kwa mkurugenzi na watendaji wote wa kata ambao nasema wamepokea maelekezo eti kutoka kwa mama. Na wagombea wangu msitembee kinyonge. Wananchi hao wakiwapa kura mzilinde kweli kweli. Hamasisheni na shinikizeni wananchi kwenda kuliamsha kwenye ofisi ya mtendaji. Hatutaki kusikia mnalalamika, tunataka kusikia wanalalamika wao.
Ndiyo.
Wananchi wamekata tamaa kwa sababu wakitupa kura, kura zinakuja zinapinduliwa. Hatuwezi kuwa kuishi kwenye taifa la hovyo la kiwango hicho. Ili wawe salama na hiyo amani ambayo mkurugenzi na watendaji wake wote wa kata wanaihubiri, ambayo mimi binafsi ninaamini ni amani ambayo iko kwenye makaratasi. Sasa wakitaka hiyo amani iwepo, watende haki, mgombea akishinda atangaze. Na hili juzi nimelisema nikiwa kwenye viwanja vya Maridadi, sisi tutamalizana nao kimtamta. Yaani haiwezekani mtendaji unaiba kura alafu unabaki unazagaa mtaani, unatafuta nini? Mtachukua hatua gani?
Kipondo.
Kiboko.
Mm.
Hilo sijasema, hilo umesema wewe. Lakini mimi nataka tuwashughulikie kweli kweli. Lazima tuonyeshe mfano. Sasa hiyo ni namna gani mnafanya ya kuzilinda kura zenu. Na siku zote nimekuwa naonekana mchochezi kwa kueleza Watanzania ukweli. Serikali ya CCM kwenye mkoa huu haipendi. Na wananishughulikia kweli kweli, lakini mimi nakomaa nao kwa sababu nafanya kazi kwa mujibu wa katiba.
Kanuni. Haiwezekani miaka yote tunaibiwa kura tumekaa. Kwa hiyo mtendaji ambaye amejipanga eti kuiba kura kwa Watanzania hawa ambao wamechoka na serikali ya Samia. Watu wanakufa hospitalini, hakuna dawa, barabara hazipitiki, watoto wetu wanamaliza darasa la 7 hawajui kusoma na kuandika. Wazazi wetu wakienda hospitali, sheria ya kanuni za afya na sera ya afya inasema wazee wetu watibiwe bure. Labda nyinyi wazee wenu wakienda wanatibiwa bure, ila mimi mzee wangu akienda analipa. Watoto chini ya miaka 5, sera ya afya inataka watibiwe bure chini ya miaka 5. Lakini leo watoto wetu wakienda, akiwa na typhoid, akiwa na minyoo, anapewa Panadol. Zile ni pesa za dawa hospitalini. Kama kuna watu wanajifungulia chini, kama hujawahi kufiwa na ndugu yako hospitalini, unaweza ukapokea pesa ya CCM alafu ukashindwa kutupa kura Chadema. Hiyo hata Mungu atakulaani. Kama utapokea pesa halafu kwenda kuwapa CCM kura na unafanya kazi kwenye mazingira magumu ya biashara kwenye soko hili, halafu hakuna hata choo, yani mmekuja kujengewa sasa hivi kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi. Kama mtakwenda kuwapa kura CCM, wenzenu wanagawana mikopo kwa kuangalia jina la mtu fulani, huyu ni mwana CCM, huyu tunamfahamu hapa mjini, alafu na nyinyi watoto wa mjini mko hapa mnabaguliwa, mnamwacha meya na wenye viti wake wa mitaa wanatamba mtaani. Niombe mfanye maamuzi sahihi kwa kuwanyima kura na kuhakikisha siku ya uchaguzi mnakwenda kujazana kwenye ofisi ya mtendaji. Yaani mnamwambia tayari tumeshachagua wenye viti wetu hapa. Mtendaji ukipindua matokeo, sisi tunapinduka na wewe.
Uhakika.
Biashara ya kulia imekwisha. Niombe kura nyingi za kutosha kwa viongozi wangu waliosimama mbele hapa. Ninajua ninakwenda kwenye mkutano mwingine, wataomba kura na wao kwa muda wao. Ninaamini wamepita vya kutosha kwenye nyumba zenu. Niombe watu wa kata ya Makanyagio kwa moyo wa dhati, kama ambavyo mmeniamini miaka yote, nimekuwa napambana sio kwa sababu ya maslahi yangu, maslahi ya taifa kwanza, nikipambania uuzaji wa viwanja kwenye mkoa huu. Viwanja vile sio vya kwangu. Nimekuwa ninatetea mashamba ya watu yanaibiwa kwenye mkoa huu. RPC na vyombo vyote vya usalama vinajua, na inawezekana wengine wako hapa, lakini ninachokisema, ninatetea Watanzania, sitetei mashamba yangu. Nikitetea dawa hospitali, nikitetea watu kufa. Leo mkoa wa Katavi ni kati ya mikoa inayoongoza kwa watu kupotea na kufa. Hayupo mwana CCM amewahi kusimama kwa kutetea. Inawezekana ukaliona wewe hili leo alikuhusu kwa sababu hujawahi kutapeliwa chochote, hakuna ndugu yako amewahi kufa hospitalini, hakuna mtu amewahi kukamatwa na polisi. Sasa hatuwezi kuishi kwenye mkoa ambao kuna watu wachache wao kazi yao ni kutuendesha tu sisi. Umesikiliza kauli ambayo juzi akasema hata tufundisha mbinu gani za kufanya, sisi tutashughulika nao. Mwaka tunataka walie wao tu.
Ndiyo, hatutalia.
Viongozi hawa ninaamini watashirikisha miradi yote inayokuja kwenye kata hii pamoja na mitaa yao. Watawajibika, watakuwa na huruma. Msichague viongozi wakatili. Mwenyekiti wa mtaa huu Sokolo, napewa taarifa ni mtu tapeli, ametapeli zaidi ya 600,000 kwenye ardhi ya mtu. Mnakwenda kumchagua mtu aina hiyo? Na niombe kama kuna mtu ana ushahidi wa huo utapeli aliyoufanya, tuna wakili na tutamfungulia kesi kabla tarehe 27 kwenye uchaguzi. Tena mimi akija kwenye nyumba yangu nitamtandika vibaya mno. Badala ya kututetea tupate haki ya kuishi kama ambavyo katiba inasema, wanakuja kuleta vitu vya hovyo hovyo. Ninaomba muwe na hasira. Maisha tulionayo tumesababishiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi kushindwa kutuwajibikia. Tunalipa kodi. Na kwa taarifa yenu tu, kwa kwenda kumalizia, hakuna serikali yoyote duniani imewahi kushinda na kukaa kwa muda mrefu kwenye serikali kwa kutumia dola, kwa kutumia polisi, kwa kutumia vyombo vya usalama. Tuko Huruma, hawatawaibia mashamba yenu, hawatatembea na mihuri ya 5,000 5,000, hawatazunguka na madaftari wasubiri mfe kwa kukosa dawa hospitali waanze kuchangisha michango. Watasoma mapato na matumizi. Hamsomei mapato na matumizi kwa sababu viongozi waliopo hapa wote ni majizi, kuanzia kwenye kiti cha mtaa mtu wote mpaka rais huko juu. Kuna mabilioni ya fedha. Ukisoma ripoti ya CAG ya mwaka huu kwenye jimbo letu tu hapa tumepoteza zaidi ya bilioni karibuni kwa mkoa wetu wa Katavi zaidi ya bilioni 130. Lakini juzi nilisema hapa watu wanakufa, vijana leo hakuna ajira, wanazunguka wanasema ni wazurulaji, wengine wanapigwa, tunasikia maiti zinaokotwa kwenye mto Katuma kule. Serikali inakwenda kutenga mabilioni ya fedha kwenda kukimbiza mwenge. Yaani serikali yenye akili timamu inakwenda kukimbiza moto. Haya mambo ndugu zangu yanakasirisha sana. Leo ni mkutano wetu wa kwanza kwenye kata hii. Ninaamini tutakuja, tutafanya mikutano mingi kesho. Kesho pia tuna mkutano mwingine kwenye mtaa gani? Tuna mkutano mwingine kwenye mtaa wa Makanyagio, nitakuwepo. Ninaomba mniruhusu niende kwenye mkutano mwingine. Lakini kwa dhati ya moyo wangu niwaombe watu wa Makanyagio, ninaomba muwape kura wagombea wangu wote hawa, mwenyekiti wetu wa kata Baba Nyau mnamfahamu, katibu wetu Mary Kapesa, mwenezi wetu mnamfahamu, wote mnawafahamu. Ninaomba muwape ushirikiano.
Atembei kutuzungukia. Muulize kama ametembea.
Amesikia, nadhani ni mtu mzima atakuja. Haya, naomba sasa kunja ngumi tuagane kamanda. Haya, kunja ngumi. People, asiye kunja ngumi mchawi. Dada kunja ngumi. Hata kama hujala kunja ngumi. Maana sio mimi, si ni CCM. Si ndio? Kunja ngumi hata kama una maumivu ya mechi ya Tabora na Yanga. Kunja. Kunja. Zungusha. Peoples. Peoples. Asanteni sana na Mungu awabariki viongozi wangu kwa mkutano mzuri huu. Basi tutakutana kesho kwenye mkutano mwingine. Asanteni sana.
Kutoka nje,
Migazini
anatolewa mpira nje, faida bado ni ya Pamba Jiji kurusha. Ibrahim Abraham anakwenda kurusha mpira kwa Macha, mlinzi wa kulia Macha anatuliza
Migazini pamoja na Mnazi Mmoja, si ndio? Sawa. Wapiga kura wako hapa na wengine wako kwenye banda la mpira wanasikiliza. Kwa hiyo kwa hao wachache watafikisha ujumbe.
James Mwashunga anakataliwa.
Ninaomba muwape kura za kueleweka, tena kura za ushindi.
Mwashunga weka pasi nzuri sasa, weka mtu anatuliza mtu tena yeye Musa Kama
Hao viongozi watawajibika kweli. Msiangalie mtu amekupa kitu ndio mpe kura.
kabisa mpira
Changamoto zote tunazozilalamikia,
Kinu
mitaa yetu haieleweki, barabara hazipitiki, mtendaji anakula fedha halafu hakuna anayemwajibisha. Leo kuna mikopo inapita kwenye mitaa yetu, mikopo ambayo inatakiwa kutolewa kwenye halmashauri. Kumekuwa na ubaguzi, mwenyekiti wa mtaa hawajibiki kwa yoyote, mikopo inapelekwa kwa wana CCM tu. Viongozi hao mbele yenu hawataleta huo ubaguzi, watahakikisha kila mtu anapata haki ya kupata mikopo. Hawa viongozi, miradi yote itakayoletwa kwenye kata hii pamoja na mitaa, watahakikisha wanawashirikisha wananchi, watawajibika kwenu. Hawataleta mambo ya kificho kificho mpaka waanze kula rushwa, alafu wakianza kutetea waanze kutisha wananchi. Msichague viongozi wakatili waliotokana na CCM. Matatizo yote tulionayo kwenye mkoa wetu umesababishwa na viongozi wa CCM kuendelea kung'ang'ania kwenye madaraka. Wameshindwa kutuwajibikia sisi ambao tumewapa kura. Sasa kwa uchache wenu mlionao, ninatambua hapa kuna kura nyingi mno. Viongozi wangu, wala msione kama hapa hakuna kura. Hawa wataenda kuwa mawakala.
Aliingia kwenda kucheza ule mpira sehemu ya benchi la Simba kila kutazama mchezo.
Najua kuna changamoto ya mpira, kuna watu wako kwenye mpira, lakini hili ndio taifa letu sasa, ambalo kimsingi kipindi kingine viongozi wangu wa jimbo na kata msiweke tarehe ambazo kuna mipira, si ndio? Sawa.
Ndugu wananchi katika kata hii ya uwanja wa ndege, mbele yenu kuna wagombea hapa ambao tayari wameshajitambulisha, mmewasikiliza, mmesikiliza hoja zao za msingi, wameomba kura kwenu. Na mimi leo kwa sababu ndio mkutano wa kwanza, nitahudhuria na mikutano mingine. Kwa utangulizi leo niombe kura mbele ya wagombea wetu hawa wa Chadema. Nimesema hapa mwanzo kwamba 2020 mlinipa kura nyingi za ushindi kwa sababu mliamini Chadema ni chama makini ambacho kina viongozi wazuri ambao wanaweza kuwajibika. Mbele yenu hawa viongozi ninawaombea kura kwa sababu kwanza mnawaamini, lakini pia kama ambavyo mliniamini mkanipa kura 2020, ninaamini mkiwapa ridhaa watawajibika kwa Watanzania. Ninaamini changamoto zote ambazo mmesababishiwa na wenye viti wa mitaa, diwani na mbunge na rais kwenye mkoa wetu huu, mkiwapa ridhaa wenye viti wetu hawa, ninaamini watazitatua na wataweza kuwajibika kwenu, kwa sababu nyinyi ndio ambao mtakuwa mmewapa ridhaa ya kuongoza kwa miaka 5. Ninaomba kura za halali kabisa, tena kura nyingi za ushindi. Kila Mtanzania amepigika na serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Kila mtu amepigika, tukitetea maslahi ya Watanzania, tukitetea ugumu wa maisha tulionao, tukitetea ukosefu wa dawa hospitali, tukisema hakuna ajira kwa vijana, tukisema urasimishaji wa maeneo na viwanja kwenye mkoa wetu. Hao wenye viti wa vijiji, vitongoji pamoja na wajumbe wamekuwa wanashiriki kwa 100% kuuza maeneo yetu, kuuza mashamba yetu, migogoro yote ya ardhi kwenye jimbo letu, kwenye kata zetu na mitaa. Wenye viti wote wa CCM waliopitishwa 2019 wa viti maalum wamesababisha migogoro hiyo mpaka leo tunaishi kwenye maeneo ambayo hayajarasimishwa. Kwa hiyo mbele yenu hao viongozi, kama nilivyosema, Chadema inaamini katika misingi ya haki. Watawajibika, hawatauza maeneo yenu, hamtaibiwa fedha kwenye upimaji, dawa hazitaibiwa hospitali, wataikosoa serikali. Miradi yote ambayo itakuja kwenye mitaa yenu, hawa viongozi wa Chadema watasema kweli na watawashirikisha wananchi ili muweze kuelewa haki yenu. Niombe watu wa kata hii na mitaa yote hapa
Pekee ambaye kwa kweli ana sifa zote. Maneno hayo. Twende mama, twende mpaka ichanganye ndio tutakuvalisha, usikubali. Vigelegele kwa mwenyekiti wetu wa chama. Piga kelele! Wapi Christopher? Wapi Christopher? Wapi Christopher? Wapi Christopher? Wapi Christopher mwenyekiti? Asante DJ.
Chadema mkoa wa Katavi, lakini nilikuwa mgombea wa jimbo hili la Mpanda mjini 2020, lakini nilikuwa mbunge wa viti maalum 2015 2020. Kwa hiyo pia kupitia mkutano huu wa uchaguzi wa serikali za mitaa, pia tuendelee na kama chama, lakini pia kama ambaye nilikuwa mgombea wa ubunge, niendelee kuwashukuru kwa kura nyingi ambazo mlinipa 2020. Mlinipa kura za heshima, lakini pia mlinipa kura kwa sababu mliamini nina uwezo wa kuweza kuwatumikia wananchi wa jimbo la Mpanda mjini na katika mitaa yote na kata zote. Sasa kabla ya kuongea mengi, viongozi wangu hapa wamesema tuna mikutano mingi na huu ni mkutano wangu wa 4 leo katika jimbo hili la Mpanda mjini, na nina safari pia kwenda kumalizia mkutano mwingine. Sasa niombe wagombea wote ambao mko katika mkutano huu niwaombe hapa mbele ili niweze kuwaombea kura, lakini pia tuweze kujenga hoja za msingi. Wagombea wote ninawaomba hapa wote.
Mwalimu Yasini Viva Viva Mwalimu Yasini.
Naomba nikukaribishe kwa sababu wewe ndio bosi wetu katika mkutano huu, ili tuweze kuendelea mkutano mwingine. DJ nipe vitu.
Hiki ni kiapo cha wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Asante studio. Nawashukuru sana BAWACHA, jimbo la Mpanda mjini, kata ya Makanyagio, pamoja na wananchi wote mlioko katika mkutano huu. Peoples! Peoples! Kunja ngumi sasa tusalimiane, maana tunakwenda kwenye mapambano. Hata kama hujala kunja ngumi, maana iliyosababisha usile sio mimi, ni CCM, si ndio? Haya, kunja ngumi kamanda. Peoples! Chadema! Chadema! Asanteni sana. Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kusimama katika viwanja hivi. Kwa majina naitwa Rhoda Edward Kunchela, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Katavi, lakini nilikuwa mbunge wa viti maalum mkoa huu 2015 2020 kipindi cha Magufuli. Lakini niligombea ubunge jimbo hili la Mpanda mjini 2020 katika kata ambayo pia nilipata kura nyingi sana. Kata hii ya Makanyagio mlinipa kura nyingi sana. Ninawashukuruni sana wazazi wangu, wazee wangu wote katika kata hii, mlinipa kura za kuniamini kwa sababu niliwajibika, nilikosoa serikali ya Magufuli kisawasawa. Kwa hiyo mliniamini na mkanipa kura, hilo ninawashukuruni sana. Sasa kabla sijaenda mbele zaidi, niwaombe wagombea wote wa mitaa yote mitano hapa ili niweze kusema ya kwangu machache. Na kwa utangulizi tu niwaombe radhi, leo nilikuwa na mikutano mitano na huu ni mkutano wa pili, kwa hiyo nina mikutano mingine mitatu. Kwa hiyo ninaamini nitaongea kwa dakika 15 zinanitosha kabisa. Kwa hiyo niombe wagombea wote hapa ili yote nitakayosema niendelee kuwaombea kura hapa. Karibuni wagombea wangu wote wa kata hii.
Tukicheka tukinuna, tukicheka tukinuna.
Asante studio. Muangalie wapiga kura. Wapiga okay. Mtaangalia sasa namna mtakaa kushoto au kulia ni sawa tu. Ndugu zangu watu wa kata ya Makanyagio, lengo langu lililonileta hapa kama nilivyosema, nina dakika chache kwa ajili ya kuwaomba kura wazazi wangu, ndugu zangu. Mimi nimezaliwa kwenye kata hii, kwa hiyo ninawaomba kwa dhati ya moyo wenu kabisa. Mbele yenu hawa ni wagombea wa mitaa yote mitano.